Bana, mambo vipi? Karibu katika Mimi na Mtaa. Mimi naitwa Mchakala MOI au unaweza ukaniita Critical. Leo nipo mtaani na tunauliza ile swali letu ambalo tumeliweka katika mada leo. Ni kitu gani ambacho mtu apendi au kero gani ambayo anaiona katika usafiri wa bodaboda labda, na anaweza akatuambia ni kitu gani cha muhimu sana au kuna umuhimu gani wa kuweza kutumia element katika usafiri wa bodaboda, lakini pia tutajua na vitu baadhi ambavyo vinahusu katika kazi zao. Nipo na mzee wangu hapa. Heshima yako mzee wangu.
Ya marahaba bwana, habari?
Salama kwema.
Safi, habari za kushinda.
Salama, habari za kazi?
Kazi nzuri.
Mimi naitwa Mchakala MOI. Si kazi yako hiyo unaweza kutuambia kwa muda gani sasa hivi uko nayo umeanza nayo na changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika shughuli yako hiyo ambayo unaifanya hivi?
Hizi kazi zina changamoto nyingi, kuna usumbufu, kuna kurudia kazi, kuna kulaumiwa, tuhuma zina kazi yoyote, tuhuma hazikosi. Kwa hiyo tunakabiliana nazo hivyo hivyo,
Kikubwa mkono uende kinywani.
sawa sawa.
Ndio, lakini pia nadhani wewe ni mtu ambaye utakuwa unatumia usafiri wa bodaboda na jamii nyingi sana za Tanzania zinatumia usafiri wetu wa bodaboda. Ningetaka kujua labda ungetuambia ni kero gani ambazo wewe huzipendi sana sana katika usafiri wa bodaboda ambao asilimia kubwa Tanzania ni usafiri wetu pendwa sana.
Kwa huku kijijini tunakoishi, usafiri unaotoa huduma ya haraka sana ni bodaboda, sababu magari yapo, lakini magari mpaka wewe unaenda mjini labda, lakini kwa kijijini, kwa kusomba mazao, kwa huduma ya haraka, labda kukimbiza shambani, labda umepata mgonjwa kwa haraka haraka, ili labda apeleke mahali husika. Kwa hiyo bodaboda ndio inakuwa namba moja, inaongoza zaidi kwa magari.
Ni kero gani ambayo huipendi katika usafiri, swala zima la usafiri wa bodaboda tunazungumzia wa vijana wenyewe ambao labda wanaendesha hizo bodaboda, ni kitu gani ambacho kipendi?
Kitu kinacholeta labda adha kidogo ni kwamba wengine bodaboda wamekuwa sio waaminifu, mwingine wanakuwa wanatumia vinywaji wakati yuko kwenye mustakabali wa kazi.
Kwa inaweza ikaleta athari ya labda ajali.
Hii inaweza ikaleta labda ajali, na utakuta zikitokea lazima kichwa cha habari itakuwa alikuwa kalewa, labda alikuwa kavuta. Sasa vitu hivyo vinasababisha mambo ya kero, lakini kwa yule ambaye anaijali kazi yake mara nyingi huaga tu ni kwa kweli tunauamini sana huo usafiri.
Mzee nani vile?
Mimi naitwa kwa jina naitwa Ivan Malogo.
Mzee Ivan Malogo tulikuwa naye katika swali zima ambalo tumeliweka mezani leo juu ya usafiri wa bodaboda. Ametoa kero yake na ameeleza nini ambacho yeye hakipendi. Anasema vijana wengi sana wana mtindo wa kutumia alcohol katika kufanya kazi za bodaboda, kwa hiyo mara nyingi inaweza kupelekea athari za kupata ajali. So twende tukaangalie nani na kina nani ambao wanaweza kutoa maoni zaidi ya haya ambayo tumeyapata. Wenzetu.
Sawa.
Blaza, mambo vipi?
Safi sana, habari yako?
Sawa, salama. Habari za kazi?
Nzuri.
Mimi naitwa Mchakala MOI kutoka CHAKALAMU PREMIERE. Nikumbuka nikuulize maswali mawili matatu hivi. Nadhani una of course ni mtu ambaye unatumia usafiri wa bodaboda. Kama Watanzania ni usafiri pendwa sana kwetu. Kwa hiyo ningependa kujua ni kero gani ambayo huipendi katika usafiri wa bodaboda
Bodaboda sasa hivi kwanza wengi sana hawaaminiki. Bodaboda ndo kama hivyo vijijini hawana nani leseni nini, kwa hiyo wanakuwa yani hawaaminiki katika barabara. Na vitu vingine waangalie na barabara za humu, maana watu watoka humo mbalimbali nini, afu ndo kama hivi kuna hospitali kubwa. Yaani wajitahidi sana kuboresha tu mazingira, kana kwamba bodaboda
ili waweze kutoa huduma nzuri, sio? Unaifahamu eneo hili?
hii inaitwa element.
Unaweza ukanigea au unaweza ukaniambia umuhimu wa kitu katika swala zima la usafiri wa bodaboda? Niambie umuhimu wake, yani au ushe kuona kitu gani ambacho ukifikiria swala zima la element unasema element muhimu sana katika swala zima la usafiri wa bodaboda.
Ndiyo.
Unaweza kuniambia umuhimu wake labda?
Umuhimu wake hii hapa ni inakinga na kupunguza ajali. Hata kama mtu akipata ajali, hii inazuia na kukinga, yani asizulike sana.
Okay. Unaweza ukanigea kama utonifichia siri kidogo, changamoto chache sana, moja mbili ya kazi yako ambayo unaifanya sasa hivi.
Hii kazi na changamoto tu.
Moja wapo ya changamoto ambayo unaikumba, kwa sababu mara nyingi sana tunasikia wateja ndio wanalalamika sana, lakini hatujapata kusikia mafundi nao wana vitu ambavyo wangependa kuvitoa.
Wateja wanalalamika sana tu.
Maana utakuta ndo kama vile umemshonea mtu nguo kazi kubwa, afu na mtu anakuja kugawa hela ndogo, inakuwa sio kweli.
Inakuwa sio faida.
Sio faida, afu wanalialia sana.
Blaza nani vile?
David.
Bana, nilikuwa na Delki na ametoa yake ya moyoni juu ya swala zima la usafiri wa bodaboda na swala zima la changamoto ya kazi yake ambayo anaifanya. Twende tukaone watu wengine wana nini ambacho wanataka waongelee swala zima kuhusiana na hii mada ambayo tumeweka leo. Mimi naitwa Mchakalamu G. Usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Mchakalamu G Critical, lakini YouTube tunapatikana kama CHAKALAMU PREMIERE. Kikubwa usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike katika YouTube channel yetu ili uweze kupata vitu vizuri ambavyo tunakuandalia.
Buku sio wanaopa kapchanya jamani.